E bana, mambo vipi? Kipindi hewani ni COCOA. COCOA ni College Consciousness and Awareness, au sio? Ni hali ya utayari wa wanafunzi kuwepo vyuoni. Je, wanafunzi wana utayari wa kuwepo vyuoni? Na je, wanafunzi wanavyokuja wanavyomaliza sekondari kuja kusoma masomo yao ya chuo, kozi za chuo, wanakuwepo na utayari wa kuwepo vyuoni? Wanakuwepo na utayari wa kuweza kusoma kozi ambazo wanakuwepo wanasoma? Na je, unakuwepo unamaliza kidato cha nne, mara nyingi imekuwa ikitokea kwamba unamaliza kidato cha nne, unakuwa hujui chuo unakwenda kusoma kitu gani, na mwisho wa siku unataka uwe mtu gani, unakuwa hujui. Lakini mwisho wa siku unajikuta unapata fursa au nafasi ya kwenda kusoma chuo. Sasa unapokwenda kusoma chuo unakuwa hujui ukasome kozi gani. Mwisho wa siku unajikuta unakwenda mpaka chuo. Fika chuo unaagiza fomu, unaombeni fomu ya kujiunga na chuo, wanakuambia fomu zipo bana, shilingi ngapi? Shilingi kadhaa. Anapopewa fomu unataka kusoma nini? Anakuwa hajui, au sio? Sasa mwisho wa siku mpaka atakapoweza kupata orodha ya kozi ambazo zinatakiwa, orodha ya kozi ambazo zinatolewa pale vyuoni, ndo anaanza kufanyaje? Kusoma. Anachagua kozi ambayo anapenda kusoma. Je, hapo kweli unakuwa unapenda kusoma kozi hiyo, au unakuwa tu kwamba unajiendea tu mradi umejiendea tu, au umejiendea tu mradi kimkumbo tu? Lakini pia vile vile bila kusahau kwamba kuna wazazi wengine wanachagulia watoto wao kozi za kuweza kusoma. Nenda kasome kozi fulani. Mimi mtoto wangu nataka akasome kozi fulani. Mimi wa kwangu nataka akasome kozi fulani, bila kuangalia vision, bila kuangalia mission, bila kuangalia talent, kwa maana ya kipaji cha yule mwanafunzi mwenyewe. Ni kitu gani akiweza kusoma anaweza akafaa, kikamfaa zaidi katika mfumo mzima wa maisha. So kipindi hichi hapa kinakuja kabisa kuangazia hali ya utayari, hali na utayari wa wanafunzi kuwepo vyuoni katika taaluma husika, katika kozi husika. Siku hii ya leo basi tumeweza kutembelea chuo kimoja kinaitwa VETA, Vocational Education Training Authority. VETA, Vocational Education Training Authority, mamlaka ya mafunzo ya ufundi stadi. VETA, mamlaka ya ufundi mafunzo stadi. Tumeweza kutembelea maeneo haya hapa, tuweze kuona wanafunzi wawili watatu, tuweze kufanya nao mahojiano mawili matatu, pia tuweze kufahamu hali ya utayari wa wao kuwepo vyuoni. Lakini pia vile vile watu waweze kufunguka kutupatia hali halisi ya ukweli. Lakini pia vile vile kipengele chetu cha pili kitakuja kwa kwamba ni competition, au sio? Tunataka ushindani, kushindanisha wanafunzi baadhi ya taaluma. Kama unasoma mechanics na VETA nyingine mechanics, unashindanisha hali ya kitaaluma. Lakini pia vile vile kama unasoma mambo ya ufuashi, mambo ya ufundi gani, yani kwa sababu kuna kozi nyingi sana zinatolewa katika hichi chuo, basi moja kwa moja nafikiri kwamba bila kupotezeana muda twende tukakutana na wanafunzi wenyewe wataweze kutuambia mawili matatu kuhusiana na wao na hali yao pia vile vile ya utayari wa wao kuwepo vyuoni, au sio? Chao, twenzetu. Bana, mambo vipi?
Ya, poa poa.
Shwari.
Shwari.
Bana, uko poa?
Safi, safi.
Mzuka. Wewe mwanafunzi wa VETA?
Ya, mimi ni mwanafunzi wa VETA, ya.
Kweli? Mna muda gani hapa VETA?
Hapa sasa hivi na 2 years, huu mwaka wa pili.
2 years.
Ya.
Huu mwaka wa pili, au sio?
Ya.
Unasoma nini wewe?
Mimi nasoma fani ya refrigeration and air conditioner, masuala ya mafriji na viyoyozi.
Unasoma
Refrigeration and air conditioner. Yeah, air condition, yeah.
Refrigeration and Air Condition. Unaitwa nani kwanza jina lako?
Kwa majina mimi naitwa Muksin Rashidi.
Muksin Rashidi.
Rashidi. Yeah.
Unasoma Refrigeration and Air Condition.
And air condition.
Kozi inachukua muda gani hiyo?
Hiyo kozi ni miaka 2 kwa sababu ni long course, nasoma long course. Huwa kuna long course na short course. Mimi nipo long course.
Kwa hivyo kumbe VETA kuna short ambazo, kuna kozi ambazo zinakuwa short course, zingine long course.
Kuna course ya zingine za muda mrefu.
Wewe unachukua long course.
Sasa mimi nipo kwenye long course.
Okay, Inakuwaje hii refrigeration and air condition? Uliipenda wewe mwenyewe kwanza hii kozi?
Hiyo kozi mimi nilipenda mwenyewe.
Kwa ukweli wako, sema ukweli wako.
Ya, kwa ukweli wangu kabisa nilipenda mwenyewe kwa sababu ndo ni miongoni mwa kozi ambazo zina, yani ujira wake upo kiurahisi, unapatikana kwa urahisi.
Kwa hivyo wewe umesoma kozi ambayo inakupatia ajira kwa urahisi.
Yeah. Ajira kwa urahisi, ya.
Una uhakika kwamba refrigeration and air condition si kwamba ajira yake ipo nje nje?
Ya, ajira yake ipo nje nje
Ukimaliza chuo mnaenda kuajiriwa.
kwa sababu mimi nikishamaliza chuo kwanza sio lazima niajiriwe, naweza nikajiajiri mwenyewe kwa sababu mtaji wake ni mdogo, unaweza kuanza wewe tu mwenyewe kama fundi, yani sio haihitaji mtaji mkubwa katika kuanzisha hiyo nani.
Bana, huyu bwana anataka kujiajiri, au sio? Lakini pia vile vile kuajiriwa ni rahisi sana kwake.
Yeah.
Bana, kwa hivyo wewe umesoma hii taaluma kwa maana ya kwa sababu ya ajira, sio kwa sababu ya passion yako.
Ni kitu ambacho ninacho moyoni, ni passion yangu, lakini pia sihitaji kuajiriwa, nataka nijiajiri mwenyewe, na pia ujira wake ni rahisi.
Bana, si kama umemuelewa vizuri huyu bwana. Mwanzo ameniambia kabisa kwamba amesoma hii kozi kwa sababu ya ajira. Lakini pia vile vile anakuambia passion. Je, ni kweli ni hobby, ni passion, ni vision?
Yeah. Yeah, ni hobby yangu kabisa na vision.
Ni hobby yako.
Yeah.
Kwa hivyo unaiweza vile vile.
Naiweza vile vile ya.
Unaimudu pia vile vile. Na una uhakika maisha utayamudu.
Naimudu fresh kabisa. Na ya na maisha nitayamudu.
Na una uhakika pia vile vile utatoboa.
Nitatoboa. Ya.
Utafika.
Tafika kabisa.
Maskani wapi? Nyumbani wapi?
Ah, mimi nakaa Mbagala, Mbagala Dar es Salaam hapa.
Una wazazi ndio wanaokusomesha.
Naishi na wazazi wangu. Ndio wanaonisomesha.
Wakati unamaliza form 4 unakuja kusoma hii kozi, wao hawakuchagulia kwa hawajataka kuingilia.
Mm. Ah, hamna wa kuniingilia, ni mimi mwenyewe kwa sababu mimi blaza yangu ni fundi, yeye ni fundi umeme. Sasa mimi umeme pia napiga. Unaona, sasa katika kutaka kuna nini kuna ngoja mimi nikasomea refrigeration and air condition. Mradi huko nikiwa na fani ambayo naijua nikiongezea na hii nakuwa nimebanda mbili kwa moja nakuwa.
2 kwa 1, sio?
Yeah.
Kwa hivyo ile ya umeme umejifunza kiblaza blaza, ila akakushawishi wewe kuja kusoma mambo ya ufundi pia vile vile.
Ile nimejifunza kiblaza blaza. Yeah. Mambo ya ufundi pia.
Wewe ukaona umkwepe kidogo, lakini uchanganye na kwake.
Nichanganye na nyingine ya.
Kwa hivyo mambo mia mia lazima utoboe,
Lazima kutusua lazima. Ukikosa huku na unapiga huku.
au sio?
Yeah.
Da, hongera sana. Big up sana.
Sasa. Sawa.
Unawaambiaje wana ambao wanakuwepo hawajui kwamba nikasome kozi gani kwa wakati gani nifanye kitu gani mimi? Unawaambiaje?
Ah, hapo kikubwa kwa sababu unaweza mtu ukapata ushauri, kikubwa unaweza ukapata ushauri kutoka kwa watu, ni fani gani ambayo nzuri unaweza ukaja kusomea hapa. Maanake VETA ni kuna fani nyingi, kuna fani tofauti tofauti ambazo zinaendana, ni ajira yake ni rahisi, lakini pia
Kama zipi? Tajie 2 3 4 5 6 7 8 9 10 kidogo.
unaweza kuja kusomea umeme wa majumbani, kuna umeme wa magari pia kama hiyo refrigeration and air conditioner, na fani nyingine nyingi tu ambazo zipo vizuri za kiufundi.
To.
Lakini pia kuna masuala ya kina music, unaweza kuja kusomea music, maana kuna wasanii wengi mitaani, unaweza kuja kusomea masuala ya music, VETA yapo. Lakini pia kuna masuala ya hoteli haya yanapatikana kabisa.
Kwa hivyo VETA na kozi kibao yani, kibao yani, ushindwe mwenyewe mambo ya video production, mambo ya ushindwe mwenyewe, au sio?
Kozi kibao, zipo kozi nyingi ya. Wewe yaani wewe mwenyewe tu ushindwe tu. Lakini na ada yake nao pia ni rahisi kabisa.
Rahisi tu ya kiserikali pia vile vile, au sio?
Rahisi ya kiserikali ya.
Ah, bana, mgeukia mshikaji hapa na yeye nipate mawili matatu kutoka kwake, au sio? Bana, shwari, kwema, shwanka, chukua hiyo, au sio?
Mm. Eh bwana, fresh kwema kama kawaida. Mm.
Wanakuita nani vile?
Ai bwana, mimi naitwa Maximilian Haule.
Maxi?
Miriam Haule.
Jina sio la Kibantu hilo mwanangu.
Ah, ila kibantu lenyewe hilo limegusagusa, unaona kuna Haule hapo ndani. Eh.
Wewe mbona umevaa mkoti, koti, full suit nini?
Ah, ai bwana, hii hapa ni kwa workshop kule.
Workshop. Workshop maana yake nini?
Ni sehemu ya kufanyia mazoezi, yani practical kwa vitendo vile.
Au sio?
Mm.
Wewe ni nani hapa VETA, unasoma nini?
Ah, kwa mimi hapa VETA hapa nimesoma fani kama tatu hivi.
Kwa hiyo unachukua fani ya kwanza inaisha, unachukua ya pili, unabadilisha hivyo.
Eh. Kwa sababu vyote naviweza na vimudu vile vile.
Fani ya kwanza umechukua fani gani?
Fani ya kwanza ni mambo ya civil drafting. Yaani hayo inahusiana na mambo ya kuchora ramani za majengo, kudesign kwa ujumla yani. Ehe, ya pili ndio
Babu ukaona haitoshi, ukaja ukachukua ya pili,
nikachukua ya pili ni ambayo ni electrical installation, mambo ya umeme wa majumbani haya.
Electrical installation. Umeme majumbani. Ya tatu
Ehe. Ya tatu bwana ni mambo masuala ya muziki.
mambo ya music.
Ya.
Sasa katika hizo tatu nahisi ni ipi itakayoweza kukutoa?
Hapo zote hapo zinanitoa.
Zote zinakutoa.
Eh.
Ni ipi ambayo ni fani yani ambayo unaona kabisa inakufiti moyoni mwako wewe?
Moyoni kabisa. Ai bwana, muziki bwana. Muziki.
Muziki unakufiti toka moyoni.
Upo moyoni yani.
Alafu ndio imekuwa ya tatu wewe kuja kuisomea.
Ya.
Kwa hivyo muziki ni hobi yako.
Mm.
Ila huko kwingine mambo ya kutusua madusko, au sio?
Ya, kama kawaida.
Mambo ya kutafuta pesa, ndio maana hivyo kaanza kuhangaika hangaika na hizi zingine kwanza.
Ehe.
Lakini mwisho wa siku kaona hapana, lazima uchukue na music pia.
Mm. Sawa sawa eh. Kwa sababu nikaona ile ni nyepesi kwangu, ina maana hata nikiweka mwishoni itakuwa sio vigumu sana kwa sababu ipo ndani ya moyo. Nikifanya dakika moja tu pap nishaelewa. Na maana kuna vitu naelekezwa vya mwisho mwisho vile, kwa mfano hapa imba hivi au fanya hiki, ukienda na kitu hiki hapa inakuwa vizuri, nikaona hii ndio itakuwa good.
E bana, sasa kwamba mwisho, yani katika kipengele chetu cha pili cha kipindi hichi kinachoitwa COCOA, au sio?
Mm.
Kipindi kinaitwa COCOA. Maana yake ni College Consciousness and Awareness.
Ah.
COCOA, College Consciousness and Awareness. Hali ya utayari wa wanafunzi kuwepo vyuoni. Je, wana hali na utayari pia kwa wanafunzi kuwepo vyuoni? Kipengele chetu cha pili kinakuja kuwa kwamba ni ushindani wa kitaaluma. Tunakuja kushindanisha taaluma.
Mm.
Wewe umesomea civil and drafting si nini?
Civil and drafting na pamoja na electrical installation na music.
Civil, hiyo ya civil inaitwaje?
Hiyo civil ni masuala ya kuchora ramani za majengo.
Na ya pili inaitwa electrical
Electrical installation mambo ya
alafu na muziki ya tatu. Sasa katika hizi tatu ni ipi utakayoweza kwamba kujiandikisha ukashindane na wanafunzi wenzio?
mm, mm,
Mwisho wa siku mshindi atakayekuja kupatikana, bana, moja kwa moja na tuzo zake madusko nini fresh, analamba na setereke, au sio?
mm, mm,
Tuambie ni fani gani ambayo wewe uko tayari kwenda kujiandikisha kwa ajili ya ushindani wa wenzio, wanafunzi wenzio? Maana yake washindi wa VETA hii hapa tutakuja kwenda kuwashindanisha na washindi wa VETA nyingine, wa chuo kingine, wa chuo kingine.
mm,
Hivyo, umeona?
mm.
So tutakuja kupata washindi kadhaa katika kipengele chetu cha pili. Sasa hebu tuambie wewe ni fani gani ambayo upo tayari kwenda kushindana?
Mimi nipo tayari kushindana kwenye fani ya muziki bwana.
Uko tayari kushindana kwenye fani ya muziki?
Muziki, ya.
Upo tayari kushindana kwenye fani ya muziki? Eh bana, huyu hapa yupo tayari kwenye competition, music competition. Tutakuja kukutana na competition ya namna hiyo, au sio? Eh bana, chao, tuende tu basi twende tukawatizame baadhi ya vijana wengine ambao wapo maeneo haya hapa na kuweza kupata mawili matatu kutoka kwao. Kaeni hapo hapo na nyie. Kaeni hapo hapo na nyie. Mimi nageukia hapo hapo na bana, basi chukua hiyo, au sio? Bana, hapa moja sana, au sio? Tutakuja kukutana kwenye competition. Bana, kuna bimdada fulani hapa da. Huyu kakamatilia si script, si filamu, si anasoma vitu gani. Bana, mambo vipi?
Poa, fresh, mzima.
Shwari, mzima. Wanakuita nani wewe?
Naitwa Felista Felix.
Felista?
Felix.
Ah, mimi nasikia kweli jameni. Huyu hapa anakutizama huyu hapo. Anasikia kweli huyo? Unaitwa nani?
Felista Felix.
Felista Felix. Ehe, mambo yanaenda?
Fresh.
Wewe mwanafunzi wa VETA?
Ndio.
Unasoma nini?
Short course TV and radio broadcast.
Unasoma short course TV and radio broadcast. Kwa maana kwamba wewe ni mtangazaji wa mambo ya TV, au sio?
Yeah.
Mambo ya runinga, mambo ya unasoma TV and radio broadcast. Kwa hivyo wewe ni mtangazaji. Unasomea mambo ya utangazaji tu.
Yeah.
Sio mambo ya uandishi wa habari, mambo ya utangazaji tu.
Mambo ya utangazaji.
Utangazaji wa TV na radio.
Yeah.
Mpo wanafunzi kibao, au sio? Aha, okay.
Yeah.
Department idara yenu ndio inaitwa nini? Sanaa na muziki. Ndio nimeambiwa kuna mambo ya muziki mle kuna nini? Okay. Hebu wape hai kwanza washikaji. Alafu jieleze kidogo. Jieleze kidogo.
Kwa jina naitwa Felista Felix, ni mwanafunzi wa VETA. Nasomea TV and radio broadcast ambayo nachukua kwa miezi 3 tu na ada yake ni ndogo.
Unahisi kama unaweza?
Yeah.
Utangazaji. Unaweza ukaja kuwa mtangazaji zaidi.
Yeah.
Kwa hivyo unaweza ukaingia darasani kwenu ukajaribu kushindanisha baadhi ya wanafunzi na mwisho wa siku tukapata washindi wawili watatu tukatusua nao.
Kabisa. Kabisa.
Wakaja wakaramba ajira mia mia. Kuna jipya jingine?
Mia mia.
Baada ya hii kozi wewe unajiona nani vile duniani, yani kwa mfano nani ambaye anakuimpress yani kwenye mambo ya utangazaji?
Hapana. Mtu ambaye anani-inspire kwa sasa hivi ni Jokate Mwegelo.
Jokate Mwegelo. Jokate Mwegelo anakuinspire kwa sababu Jokate Mwegelo yani anafanya vitu gani Jokate Mwegelo? Anafanya
Ni mwanasiasa ambaye tayari kashachukua ubunge wa huko Mwegelo.
Kwa hivyo wewe unasoma ili ukawe maarufu au unatafuta umaarufu kama Jokate Mwegelo au unakuaje?
Unasoma, kuna nyanja nyingi, unasoma ili ukawe mtu fulani, lakini pia unasoma kwa sababu na malengo yako pia kufika huko.
Na kwenye mambo labda ya utangazaji hivi au sio, kwenye mambo ya utangazaji, ni mtangazaji gani ambaye wewe unaona kabisa kwamba anakuinspire pia vile vile?
Millard Ayo.
Millard Ayo. Ayo, Millard Ayo.
Yeah.
Mwingine?
Ukiachana na Millard Ayo, Masudi Kipanya.
Masudi Kipanya. Sasa mbona watangazaji wote wa kiume? Eh bana, inakuaje?
Yeah, no, ni inspire sasa nifike huko ambapo nataka niwe.
Kwa hivyo unaweza kujikuta unakuwa mtu wa habari sana, mtu wa michezo sana.
Yeah.
Kwa michezo unaweza?
Sio sana, lakini sio kwamba Masudi kabisa kwenye mchezo, hapana. Masudi ipo kwenye kipindi cha Clouds cha asubuhi, Good Morning Killer cha Clouds, na yupo pia kwenye vipindi vingine vya TV huko. Sio kwamba yeye kachukua michezo.
Masudi Kipanya ndo anayekuinspire. Bye bana. Atakusikia huyo au sio? Pamoja sana. Nafurahi, nashukuru pamoja sana.
My chains got bigger, so my chains got bigger. Ferrari, Jaguar, switching four lanes with the top down, screaming out, money ain't a thing. Me and